Habari.
Safi. Kwanza muda mrefu kidogo mmecheza mechi yenu ya mwisho, tuliona mpata ushindi, lakini pia nyota wenu amechukua kiatu cha mfungaji bora katika upande wa ligi kuu. Mipango yenu msimu ujao sasa, mnacheza ligi lakini pia mnacheza michuano ya kimataifa ikoje?
Mipango iko vizuri kwa kutokana na viongozi tumekaa nao kwenye kikao, kwa na mipango mizuri mingi tu, kwa na imani ligi ikianza na tunaenda kwenye kushiriki au mashindano wataona mipango yao na malengo yetu ni nini. Yeah.
Umeona usajili ambao wanaofanya Simba, Yanga, Azam na timu nyingine, haukupi pressure kutokana na namna labda ligi itakavyokuwa msimu unaofuata?
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu mimi ni mchezaji sio mshabiki, naweza nikasema naweza nikapata pressure, lakini sio sana, kwa sababu najua wachezaji tunatokana na viwango na tunakuta hali ya hewa sio nini. Kwa hiyo mchezaji ukimzungumzia na uwanjani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sijapata pressure sana mpaka nitakapokutana nao nione labda performance yao ndo naweza nikaongea kitu. Yeah.
Labda mchezaji unayemfahamu ambaye amesajiliwa labda na klabu ya Yanga au kina Kiasisi wote wafahamu.
Hasina mzee. Yeah, nishai kumuona baadhi ya mechi kadhaa, ni mchezaji mzuri anajua. Yeah.
Unaongeza?
Msondo, msimu ulioisha George Mpole aliweza kuibuka mfungaji bora. Alikuwa anashindana na Fiston Mayele. Unaweza ukatuibia siri nini hasa ambacho kambini mlikuwa mnakiongea mpaka George kuweza kuibuka mfungaji bora?
Kwanza love, yani tulikuwa tuna love ile, alafu pili tulikuwa tuna hata sisi wenyewe tulikuwa tunatamani timu yetu tutoe mtu ambaye kwa nafasi yake tuseme aliweza kufika mbali. Kwa hiyo tukawa tuna support, tunatoa kila tulichokuwa nacho ili tuhakikishe anaweza kufikia malengo na anaweza kuitangaza timu yetu. Hicho ndio silaha kubwa kwetu sisi.
Mnaenda kwenye michuano ya kimataifa. Nini hasa ambacho mmejiandaa kama timu kwenda kupambana katika michuano ambayo migumu?
Naweza nikasema kila timu huwa inajiandaa vizuri, ila yanapotokeaga matokeo mengine mabaya inakuwa ndo matokeo tu yametokea, lakini kila timu inajiandaa vizuri. Hususan sisi tumejiandaa vizuri, lakini labda kwa timu niliokuwepo ni mara ya kwanza wanaingia hayo mashindano, kwa hiyo kutakuwa kuna ugumu wake. Kwa nahisi tukienda huko tutapata experience na tutaona watafikia hapa, lakini tumejipanga vizuri na kuweza kufanya vizuri.
Mmefanya vizuri sana.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.